Eldoret oye! Eldoret oye! Mimi nawauliza wale wanajaribu kushindana na mimi, nyinyi endeni uliza sponsor wenu, endeni mumuulize, mimi nilisaidia sponsor wenu ama namna gani? Na huyo sponsor wenu alishindwa, affordable housing alishindwa, universal health coverage alishindwa, mambo ya kusomesha watoto wetu alishindwa. Sasa amewatuma ati mkuje mujaribu mimi. Mimi nataka niwaambie, kabla hamujakuja, tafuteni sera, tafuteni mpango, pangeni maono, alafu mkuje tushindane na mkuje na track record yenu. Eldoret tuko pamoja? Eldoret tuko pamoja? Bas, mambo ya chuki haiwezi kututisha. Mimi nawaambia wale, tafuteni mambo ya sera, wacheni kuuza chuki, wacheni kuuza ukabila. Mimi niko hapa na niko chonjo mbaya sana. Kwa hivyo, ndugu zangu watu wa Eldoret, kwani mlifanya nini ile mvua tena? Imepita, tumekalia ngumu mpaka ikaisha. Mimi nimelelewa katika hii town, na katika hii town tulifundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tulifundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Na ndio mnaona hii maneno mi nafanya hapa Eldoret, maneno mi nafanya Rift Valley, ndio maneno mimi nafanya Nyanza, ndio maneno mi nafanya Western, ndio maneno mi nafanya Central, ndio maneno mi nafanya Northeastern, ndio maneno mi nafanya Eastern, na ndio maneno mimi nafanya Coast. Nafanya hiyo kazi kila sehemu ya Kenya kwa sababu mimi nimelelewa pamoja na nyinyi na tukafundishwa umoja, hatukufundishwa ukabila. Tukafundishwa mambo ya usawa, hatukufundishwa ubaguzi. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Eldoret, munasema niendelee kuunganisha Kenya, nimalize ukabila, tumalize chuki, tumalize ukabila na ubaguzi? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya jameni? Wangapi wanasema tuunganishe Kenya? Si mumekubali ya kwamba niunganishe Kenya mzima, nilete Wakenya wote pamoja, ndio tumalize ukabila? Hii kura ya 2027 ndio kura ya kumaliza ukabila, ndio kura ya kumaliza ubaguzi, ndio kura ya kuhakikisha kwamba Kenya inatembea pamoja. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba katika hiyo kura tutafanya kura ya amani. Kila Mkenya atapata nafasi ya kupiga kura yake. Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Ati Eldoret mnasemaje? Hebu nione tutam ya watu wa Eldoret, nione tutam. Bas, kamwa kongoi mising. Achomok ne mami komasin. Kongoi mising, koberurok Kamuktaindet. I love you guys. Thank you very much. God bless you. You are a great people and we are together. Thank you very much. Asanteni sana. Kila kiongozi anapimwa na ile kazi amefanya. Hakuna mtu atakuja kututapeli hapa ati atuambie, "Oh, sijui Kasongo one term must go," ati alafu tumpatie kazi. Hiyo ni ufala bana. Mimi nawauliza watu wa Eldoret, si nyinyi ni Wakenya? Si mumewahi kupiga kura? Si nyinyi ni mafundi wa siasa? Si mnajua hawa viongozi wote? Mimi nitaka niwaulize, mkipima wale watu, ule sponsor wao, si alishindwa na maneno ya affordable housing?
Si alishindwa na mambo ya universal health coverage? Si alishindwa na maneno ya kusomesha watoto wetu? Sasa ameenda kupanga vibaraka wake, ati anatuma hapa watu ati wakuja washindane na mimi. Hawa watu nitawaosha asubuhi na mapema, kwa sababu mimi nataka niwaulize wale watu, mumesikia mpango yao? Mumesikia ajenda yao? Mumesikia sera yao? Mumesikia maono yao? Oh, kumbe mnawajua wale majamaa. Ati mpango, ati mpango na sera na ajenda na maono, hata akili hawana kabisa bana. Wale ni mafala sana. Sijui kama tunaelewana. Musikuwe na wasiwasi. Tumekubaliana? Haya. Eldoret hoye! Eldoret hoye! Eldoret chamgei! Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani nione jameni, watu wa nyumbani. Basi kwanza, poleni watu wa Eldoret, nimepitia hapa kidogo nimewasumbua, lakini nilikuwa nimeenda pass out parade hapa Moi Barracks, si ndio? Nilikuwa nimeenda pale kwa sababu tuko na vijana zaidi ya 5,000 ambao leo wamefuzu kama wanajeshi wa taifa letu la Kenya, na wamefuzu ili waweze kutusaidia kulinda taifa letu la Kenya. Miaka chache iliyopita tulikuwa na matatizo makubwa sana ya wale magaidi walikuwa wanatusumbua, lakini kwa miaka 4 sasa tumedhibiti mambo ya usalama wa taifa letu na tumemalizana na wale walikuwa wanatusumbua kama magaidi, na wanajeshi wetu ndio wamekuwa mstari wa mbele. Na ndio sababu hiyo nilikuwa nimekuja hapa ili vijana wenzenu ambao walikuwa wamepata nafasi ya kuwa wanajeshi waweze kufuzu leo, watusaidie kuweka usalama katika taifa letu la Kenya. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Eldoret, asanteni sana. Asanteni sana kwa kuniunga mkono na kwa kuniombea. Nimefanya mambo hii Kenya bwana. Ni kweli ama si kweli? Manyumba nimejenga dunia hii. Hata nyumbani hapa mumeziona. Si hapa Pioneer tuko na manyumba mengi? Si hapa Kiplombe tuko na nyumba ingine? Si hapa kwa railway tuko na ingine? Si hapa Kidiwa tuko na ingine? Niendelee ama nisiendelee?